Black September. Tuangalie jinsi kisasi kinavyoweza kuwa njia bora ya kupata haki yako. Kisasi ni neno lisilo na ubinadamu kwa baadhi, lakini kwa wengine ndiyo njia pekee waliojichagulia kupata haki katika kile wanachokiamini ni haki yao. Mwaka 1972 katika mashindano ya Olimpiki yaliyopangwa kufanyika mjini Munich nchini Ujerumani, maandalizi ya kuweka mandhari ya miundombinu katika hali ya kupokea wageni wanaotarajiwa katika mashindano hayo yakiwa yanaendelea. Upande wa pili, katika nchi ya Lebanoni, wanachama wa kikundi cha kigaidi kilichojulikana kama Black September, ambacho kilikuwa ni kikundi tanzu cha Palestine Liberation Organization PLO, nao walikuwa wakichukua mazoezi kwa ajili ya mashindano hayo ya Olimpiki ambayo kwa mwaka huo yalipangwa kufanyika Ujerumani. Katika mwaka huo wa Palestina, kama ilivyo mataifa mengine, waliandika barua ya kuomba ushiriki wa Olimpiki, lakini kwa kuwa halikuwa taifa huru na linalotambulika katika jumuiya ya kimataifa, maombi yao hayakujibiwa, na hii ilikuwa na maana nyingine kuwa wamekataliwa. Kutokana na hili, PLO wakamua kupanga kushiriki mashindano hayo kinamna nyingine, na namna hiyo si nyingine bali ni kwenda kufanya tukio la kigaidi katika mashindano hayo ambalo litaishangaza na kusimamisha dunia. Ilikuwa ni Januari mwaka 1972 wakati Wajerumani wakijiandaa na maandalizi. Nchini Palestina, viongozi wanne wa juu wa PLO walipanga kukutana kwa siri nchini Beiruti kusuka mpango kabambe wa kutimiza azma yao ya kufanya tukio la kusimamisha dunia. Viongozi hao si wengine bali walikuwa ni Mahamudu Yusuf Najal ambaye alikuwa kiongozi wa tatu kwa ukubwa katika PLO, Mohamed Daudi Ude aka Abu Daudi ambaye alikuwa ndiye msuka mipango wa PLO, Ali Hassan Salamehe aka Red Prince ambaye alikuwa ndiyo kiongozi mshushushu na ujasusi katika operesheni hiyo ya Black September, na mwisho alikuwa ni Abu Iyadi ambaye ndiyo alikuwa mkuu wa ujasusi wa PLO. Katika kupanga na kusuka mikakati, viongozi hao waligundua kuwa hawataweza kufanikisha azma yao bila kupata taarifa za sehemu ambako mashindano hayo ya Olimpiki yalipangwa kufanyika. Taarifa hizo ingewawia rahisi kuzipata kama wangekuwa na urafiki na watu ambao ni raia na ni wakazi wa Ujerumani. Ni katika hili wakaomba ushirikiano wa kikundi cha kigaidi cha Ujerumani kilichojulikana kwa jina la RAF. Kuanzia mwezi wa 8, RAF walianza kukusanyia taarifa za Black September kuhusu eneo ambako Olimpiki ilikuwa inatarajiwa kufanyika. RAF walipiga picha za viwanja, majengo, watu na vyote vile ambavyo vilionekana vitakuwa vina umuhimu wa Black September. Haya yote yalikamilishwa na Will Watts ambaye alikuwa mwanachama wa RAF kwa kipindi hiko. Tuangalie siku ya tukio. Ilikuwa ni Septemba 5 mwaka 1972 majira ya saa 10 alfajiri. Kikundi cha watu walikuwa wamevaa maski waliingia katika kijiji cha Olimpiki na kuanza kutafuta wanamichezo wa Israel ambao walikuwa tayari wameshawasili katika kambi. Huku wakiwa na usingizi mzito, wanamichezo 9 wa Israel walikamatwa na magaidi hao. Magaidi hao walianza kuwaua kinyama kwa kumpiga risasi mwanamichezo mmoja mmoja, huku wenzake wakiangalia na kushuhudia. Walikuwa wakitekeleza mauaji ya kinyama, kwani walikuwa wakiua mateka mmoja mmoja katika muda usiopishana lisaa. Magaidi wale wa Black September waliendelea kuwashikilia mateka wanamichezo hao huku wakipaza sauti kwa serikali ya Israel na jumuiya ya kimataifa isikilize matakwa yao. Kwa upande mwingine, asubuhi hiyo ya Septemba 5, taarifa hizo za mauaji na mateka ya wanamichezo wa Kiyazuni zilifika mezani kwa aliyekuwa waziri mkuu wa Israel kwa kipindi hicho aliyekuwa akijulikana kwa jina la Golda Meir. Taarifa hizi zilimstua na kumfanya akumbuke unyama wa Holocaust waliofanywa wa Israel na serikali ya Hitler. Na kwa haraka Bi Meir aliliweka tukio hilo la Munich katika kikundi cha matukio ya kigaidi, na aliona kuwa suluhu ya kukabiliana na tukio hilo haikuwa njia nyingine bali ni kulipiza kisasi kwa wote waliotekeleza unyama huo. Bila kupoteza muda, Bi Meir alifanya mawasiliano na Bwana Zil Samil aliyekuwa mkurugenzi wa taasisi ya ujasusi Spy Chief wa nchi hiyo iliyojulikana kwa jina la Mossad. Hakuishia hapo, kwani pia alifanya mawasiliano na General Aharon Yavel aliyekuwa Wa kitengo cha ujasusi wa jeshi ili kuona kama kuna uwezekano wa kuokoa mateka. Ilipofika majira ya saa 8 mchana siku hiyo, tayari Mossad Spy Chief Zamir alikuwa ameshatua jijini Munich kuomba kutoa msaada kwa serikali ya Ujerumani kukabiliana na tukio hili. Bila kupoteza muda, akapelekwa katika eneo la tukio ambako mateka walikuwa wameshikiliwa. Wakati Bwana Zamir na waandishi wa habari wakiwa wamezunguka jengo ambako ndani yake walikuwa wameshikwa mateka, magaidi wale walitumia nafasi hiyo kupaza sauti ya kutaka waliokuwa takriban wafungwa 240 wa Kipalestina na Kijerumani waliokuwa ni washirika wa kundi la RAF waachiliwe huru. Baada ya madai hayo kufika kwa Bwana Zamir, moja kwa moja aliandika telegram na kuituma Tel Aviv kwa Bi Meir. Katika hali ya ushujaa, Bi Meir hakukubali madai hayo na alikataa kabisa kuingia katika meza ya majadiliano na magaidi hao, na badala yake alitaka wanamichezo wake waachiwe huru bila masharti yoyote. Nchini Israel, habari kuu kwa siku hiyo ilikuwa ni juu ya habari ya kutekwa kwa wanamichezo hao. Wananchi walijawa hofu na kuonekana wakifuatilia kwa makini kisa hicho katika vyombo vya habari. Katika hali ya kuonekana kuwa wataonekana dhaifu, serikali ya Ujerumani ilikataa msaada wa Israel katika kukabiliana na tukio. Badala yake waliagiza vikosi vyao vya usalama wa kijasusi kwenda kufanya kazi ya kuwaokoa mateka na kuwakamata magaidi hao. Kabla hilo halijafanyika, jioni ilikuwa imeshaingia na magaidi wakatoa madai ya kutaka wasindikizwe kwenda uwanja.